Kwanza tuna tukio la kwanza la kifo cha Mashaka. Tukio hili limetokea tarehe 31 mwezi wa 9 mwaka huu 2021, kitongoji cha Mtakuja, kijiji cha Mwanzwilo, kata ya Ikusule, tarafa ya Mwakakundi, wilaya ya Nzega. Katika tukio hilo mtu mzima mwenye miaka 47 Msukuma alifariki dunia baada ya kudaiwa kunywa dawa ambayo inamzuia asiendelee kunywa pombe. Lakini baadaye, baada ya kupewa dawa hiyo ya kienyeji, basi hali yake ilibadilika na alivyopelekwa hospitali alipoteza uhai wake. Chanzo ni mke wake ambaye alivyoona mume wake pombe zimemzidi, akaona atafute wataalamu wa kienyeji ambao walimpatia hiyo dawa na hatimaye uhai wa mume wake ukapotea. Lakini tukio la pili pia ni la kijamii zaidi na linasikitisha, na lenyewe ni tukio la kifo ambacho hiyo lilitokea siku ya tarehe 1 katika kitongoji cha Makazi, tarafa ya Igagala, wilaya ya Kaliua, mkoa huu wa Tabora, ambapo mtu mmoja mwanamke mwenye miaka 26 akiwa na wenzake watano walienda kwa mganga wa kienyeji kwa nia ya kutafuta dawa ya kusafisha nyota, kila mtu akiwa na shida zake, na ambayo hiyo dawa baada ya kunywa huyu marehemu alipoteza uhai wake. Tukio la tatu ni la mauaji, nalo hili ni la kijamii zaidi, ambapo chanzo cha mauaji haya inasemekana huyu mzee nia yake ilikuwa ni kutoa kafara. Na tukio hili limetokea siku ya tarehe 2 mwezi wa 9 mwaka 2021 katika kitongoji cha Itumbuli Chibio, kijiji cha Kikonika, kata ya Mambali, tarafa ya Bukene, wilaya ya Nzega, ambapo mzee mmoja mwenye aliua mtoto wake mwenye umri wa miaka 4. Kisa wanasema ni kwamba alipata wageni na hao wageni watoto wetu hawakuwahudumia vizuri, kwa hiyo kwa hasira akataka kuwaadhibu hao watoto, lakini wale watoto walikimbia na huyu mmoja wa miaka 4 ndio alibaki. Basi hasira yake akachukua panga akaanza kumcharanga huyu mtoto mpaka akapoteza uhai. Huyo mzee na wa miaka 40, huyo mtuhumiwa amekamatwa na amekiri kutekeleza mauaji hayo. Lakini pia tunalo tukio lingine la kusikitisha sana ambapo ni tukio la kubaka. Tukio hili limetokea siku ya leo ya tarehe 3 mwezi wa 8 katika kijiji cha Mhulidede. Kijiji cha Mhulidede, kata ya Shitage, wilaya ya Uyui, mkoa wa Tabora. Limetokea tukio la kubaka ambapo mtoto wa miaka 13 alibakwa kwa nyakati tofauti tofauti na mtuhumiwa ambaye tunamhifadhi jina lake, na huyo mtuhumiwa alikuwa anaishi naye nyumba ya jirani, ni jirani yao. Labda nitoe wito tu kwa wananchi kutokana na matukio yote haya. Kwanza ukiangalia ni matukio ya kijamii zaidi, kwamba jamii imekengeuka, badala mtu kuishi kwa kumtegemea Mungu, unaanza kuishi kwa kutegemea nguvu za giza, eti mganga wa kienyeji akakusafishe nyota, au mtu anakunywa pombe sana. Hiyo ni matatizo ya kisaikolojia. Watafute wataalamu wamshauri, wampe ushauri na saa aache pombe kuliko kutumia madawa ya kienyeji ambayo hatuna uhakika nayo, na mwisho wa siku watu wanapoteza uhai. Lakini matukio ya kubaka katika mkoa wa Tabora yamekuwa yakitarada siku za hivi karibuni, na unakuta ni watoto wadogo wanabakwa, na wanabakwa na watu ambao tuna mahusiano nao, aidha ndugu ama jirani. Kwa kumwamini unamwachia mtoto, na hatimaye mtu huyo anakuwa anakengeuka, anafanya vitendo vibaya kwa watoto.
Naomba nitoe wito tuchukue tahadhari kwa majirani, kila mtu ambaye ana mtoto ajue mtoto wake yuko wapi na anafanya nini, na kama amemwacha chini ya uangalizi wa mtu ambaye jinsia sio ya kwake, awe makini naye na ahakikishe kwamba anamwamini.